Katika nchi hiyo? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cosato David Chumi, mbunge wa Mafinga Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, taifa la Sudan Kusini lilianzishwa mwezi Julai 2011 baada ya kura za maoni za wananchi wa nchi hiyo kuamua kujitenga kutoka nchi ya Sudan na kuunda taifa jipya la Sudan Kusini. Aidha, mwezi Aprili 2016 nchi ya Sudan Kusini ilijiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba kwa sasa Tanzania haina ofisi za ubalozi nchini Sudan Kusini. Katika kipindi hiki ambacho serikali haijafungua ubalozi nchini Sudan Kusini, shughuli za kibalozi kwa nchi hiyo zinafanywa na ubalozi wetu Nairobi nchini Kenya. Malengo ya wizara kwa mwaka 2016-17 ni pamoja na kuongeza uwakilishi wetu nje ya nchi kwa kufungua balozi mpya na ofisi za kikonseli hususan katika nchi ambazo taifa linanufaika zaidi na fursa za kiuchumi kama vile soko la bidhaa zetu, biashara, uwekezaji, ajira pamoja na utalii. Aidha, naomba ieleweke kuwa licha ya kuwepo kwa fursa hizo, maamuzi ya kufungua ofisi za ubalozi nchini Sudan Kusini pamoja na uendeshaji wa shughuli za ofisi za ubalozi zitakazofunguliwa zitategemea na serikali itapokuwa tayari kibajeti.
Mheshimiwa Cosato Chumi, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa sababu serikali imeeleza kwamba kufunguliwa kwa ubalozi kutategemea masuala ya kibajeti. Je, serikali haioni sasa kuna umuhimu wa kufungua ile tunaita honorary consul, kwa sababu ile haina gharama zozote ambazo serikali itaingia zaidi ya kupata tu mtu ambaye ni mwaminifu na mwadilifu? Swali la pili, kufungua honorary consul ambayo sio swala lenye gharama kibajeti kama ambavyo serikali imejibu katika swali la msingi, ni jambo la msingi kwa sababu litawezesha kufungua fursa zaidi za kiuwekezaji sio tu katika Sudani ya Kusini, lakini pia katika maeneo mengine ambako serikali imeshindwa kufungua balozi kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Sasa kwa kufungua fursa hizi za uwakilishi wa heshima, tunapanua wigo wa kuongeza uwekezaji na biashara na hivyo kuongeza mapato ya serikali ambao mwisho wa siku wananchi wa Mafinga na Tanzania kwa ujumla watanufaika katika kuboresha huduma zao za kijamii. Je, serikali iko tayari pia sasa kufungua
Haya ni moja kati ya njia ambazo tungeweza kutumia nchini Sudan Kusini, lakini kwa sasa wizara inafikiria zaidi kujipanga kufungua ubalozi kamili badala ya kufungua konseli au kutafuta uwakilishi wa kiheshima. Hii ni kwa sababu nchi ya Sudani Kusini ni moja kati ya wanachama wa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tungependa kuwa na ubalozi kamili, lakini wakati bado tunaelekea kule tunajipanga, nimfahamishe tu Mheshimiwa mbunge kwamba kitendo cha nchi ya Sudan ya Kusini kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki inatoa fursa nyingi sana Na inarahisisha wananchi wetu kuweza kunufaika na fursa zilizopo kule hata bila kuwepo na ubalozi. Mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unaruhusu pamoja na mengine urahisi wa kusafirisha bidhaa, lakini vile vile huduma, lakini vile vile kazi kwenye hizi nchi ambayo ni wanachama. Kwa hiyo tayari kuna mazingira mazuri ambayo yanarahisisha wananchi kuweza kunufaika na hizo fursa hata bila kuwa na wakilishi wa kiheshima, bila kuwa na konseli au kuwa na ubalozi. Lakini kama nilivyosema, wizara inajipanga. Tunatambua umuhimu wa Sudan Kusini kama wanachama wa Afrika Mashariki, tunatambua fursa, lakini huko ndio tunaelekea, lakini tunajipanga. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge amezungumzia kuhusu kufungua uwakilishi wa kiheshima Lubumbashi. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kumjibu Mheshimiwa mbunge kwamba ni kweli kabisa tunatambua fursa zilizopo Lubumbashi, tunafahamu fursa zilizopo katika ukanda huo wa DRC, lakini kwa sasa serikali na wizara imejielekeza zaidi katika kuimarisha shughuli za kibalozi kwa sababu tunafikiri bado inakidhi matakwa hayo ya fursa zilizopo. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Nyingi za balozi zetu katika nchi mbalimbali zimekodishwa. Aidha, ofisi nyingine ujenzi haujakamilika au hazijafanyiwa ukarabati kwa muda mrefu sasa, na ofisi nyingine zina madeni makubwa. Je, ni lini ujenzi wa baadhi ya ofisi za ubalozi zitakamilika ikiwemo ya Msumbiji?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ningependa kujibu swali la Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka mbunge lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa ofisi na makazi ya balozi zetu umekuwa ukitekelezwa kwa awamu kwa kuzingatia upatikanaji wa fedha za bajeti ya maendeleo. Mwaka wa fedha 2016/17 Wizara ilipanga kutekeleza miradi ya ujenzi katika balozi zake ikiwemo Maputo, Nairobi na Stockholm na uboreshaji wa mifumo ya mawasiliano kati ya balozi za makao makuu ya wizara. Mradi wa Maputo umepangiwa shilingi bilioni 1,316 milioni 435 elfu. Tunategemea utekelezaji wa mradi huu utafanyika pale wizara itakapopokea fedha kutoka hazina. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua kuwa fedha za bajeti ya maendeleo hazikidhi mahitaji, wizara inaendelea kushirikisha mifuko ya hifadhi ya jamii kama vile Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF na Taasisi ya Miradi na Maendeleo ya Miundombinu katika ujenzi wa majengo ya ofisi na vitega uchumi katika balozi zetu. Wizara inaamini uamuzi wa kushirikisha mifuko hiyo itaongeza kasi ya ujenzi wa majengo ya ofisi katika balozi zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati wa wizara uliopo hivi sasa katika kukarabati majengo ya ofisi yaliyopo kwenye balozi zetu ni kuendelea kuiomba serikali kutenga fedha za bajeti ya maendeleo. Pili, kuelekeza balozi zetu kutumia utaratibu wa karadha katika maana ya mortgage finance ili kuwezesha balozi kupata fedha za ukarabati, kununua na kujenga majengo ya ofisi na vitega uchumi. Na tatu, kushirikisha mifuko ya hifadhi ya jamii iliyopo nchini kutekeleza miradi ya wizara balozini kwa wizara kuingia makubaliano na vyombo hivyo. Aidha, wizara itaendelea na utaratibu wa kununua kwa awamu samani mpya za ofisi kwa kuzingatia upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali katika nyakati tofauti imekuwa ikitoa fedha kwa ajili ya kulipa madeni ya balozi nje. Serikali ilitoa kiasi cha shilingi bilioni 7,315 milioni 720,301.84 kulipia madeni ya wizara yaliyohakikiwa na wakaguzi wa hesabu. Hadi kufikia tarehe 30 Juni mwaka 2016, deni lililobaki ni shilingi bilioni 15 540 milioni 603,526. Madeni haya yameanza kukaguliwa na hazina, hivyo ni matarajio yetu kuwa baada ya kukamilika kwa ukaguzi huo hazina itatoa fedha za kulipia madeni hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo, katika mwaka wa fedha Wa 2016-17 Hazina imetoa mwongozo unaoelekeza kuandaa mpango wa bajeti ambao utaelekeza madeni yote ya wizara, wakala na taasisi za serikali kulipwa moja kwa moja na hazina.
Mheshimiwa Angelina Malembeka, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. La kwanza, kumekuwa na utaratibu wa Watanzania wanaofariki nje ya nchi, ndugu zao wanaokuwepo hapa nchini kupata tabu, adha na kucheleweshwa kuletewa maiti. Inafikia familia za kimaskini zinauza hata vitu vyake ili kuweza kuleta ile maiti nchini. Je, ofisi za ubalozi zimejipanga vipi kuhakikisha Watanzania wenye hali duni maiti zao zinapopatikana kule ziletwe nchini haraka? Swali la pili, kuna baadhi ya balozi zina utaratibu wa kupanga siku maalum za Watanzania kuwahudumia, hususan tabia hiyo ilikuwepo katika ubalozi wetu Afrika Kusini. Tabia ile ilileta matatizo na usumbufu kwa Watanzania ambao wanataka huduma katika ofisi za ubalozi. Je, sasa hivi wamejipanga vipi kuhakikisha Watanzania wanaotaka huduma kwenye balozi zao nje ya nchi yetu wanapata huduma haraka? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Angelina Malembeka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa kwamba kwa nyakati tofauti tofauti kumeripotiwa baadhi ya Watanzania ambao wamefiwa na ndugu zao kupata tabu katika kusafirisha miili, lakini katika hali ya jumla balozi zimekuwa zikisaidia sana pale wanapopata taarifa sahihi kwa wakati. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge kwamba mara nyingine ucheleweshaji unatokea kutokana na balozi zetu kuweza kupata taarifa kwa wakati, lakini katika hali ya jumla, kati ya masuala ambayo mabalozi zetu zinatakiwa zishughulikie ni kuhusu maslahi ya Watanzania wanaoishi huko, ikiwa ni pamoja na pale wanapopata tabu, wanapopatwa na matatizo, ikiwa ni pamoja na kifo. Kwa hiyo kama kuna changamoto ambazo zimetokea kila wakati, wizara imekuwa ikichukua changamoto hizo na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tunaamini huko mbele tunakoelekea changamoto hizi zitaendelea kupungua, na hasa pale sasa katika awamu ya serikali ya awamu ya tano ambayo imejikita katika kuleta ufanisi na nidhamu katika utumishi wa umma. Kwa hiyo tunaamini mapungufu na changamoto ambazo zimekuwa zikitokea nyuma zitaondoka kama zitapungua kama sio kuondoka moja kwa moja. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu rai yake ya balozi zetu kupanga siku maalum kwa ajili ya kuwatumikia na kutoa huduma kwa Watanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, pendekezo la Mheshimiwa mbunge ni pendekezo ambalo ni zuri, wizara italiangalia, lakini ifahamike vile vile kwamba hakujaripotiwa kwa kiwango kikubwa kuhusu Watanzania kushindwa kupata huduma za kibalozi. Lakini kama nilivyosema, tutalipeleka na kuliangalia hii iwe ni moja kati ya njia za kusuluhisha changamoto ambazo zinatokea.
Mwongozo wa Spika.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, hadi kufikia hapa tunasitisha matangazo haya ya moja kwa moja kutoka bungeni mjini Dodoma, na kusihi tuendelee kufuatilia vipindi vinavyofuata kutoka hapa Bunge TV, na tutarejea tena majira ya saa 6 kamili za mchana kuweza kuendelea na matangazo haya.
Mheshimiwa, naomba ukae.
Kumbuka tu kutakuwa na kauli ya Waziri Mkuu, lakini pia kutakuwa na majadiliano kuhusu